Aliuliza Chado ni nani?
Eh,
Na hii ilikuwa ni post yake.
ili
Aliposti Instagram au?
hii ni TikTok nafikiri.
Okay.
Ehe, mara nyingi watu akiposti watu wanakuwa wanauliza kama hivi. So muigizi na Chado tena? Yeye anajibu Chado ni nani?
Ni nani?
Sasa unajua kwa nini nimeona niongee vitu kama hivi? Kwa sababu Dadi ni brand ambayo mimi nimeitengeneza. Si ndio?
Oh, yeah.
Eh?
Sure.
Watu wengi wanaamini Dadi mimi ni rafiki yangu, si ndio? Ndugu yangu, si ndio? Nafanya naye kazi kwa karibu. Naelewa? Kwa hiyo hata kama kuna vitu vinaendelea, mimi huwezi kunikuta najibu vitu kama hivi. Si ndio? Manake kama umeamua ujibu hivi public, umeamua kuambia watu kwamba mimi na shida na Chado.
Na Chado.
Unaelewa eh? Kwa sababu
Vipi mtazamaji? Bana, leo tumepata nafasi ya kuzungumza na Chado Master. Kama unakumbuka vizuri, kupitia akaunti yake ya Instagram Chado aliposti akasema, jamani, naona maswali yamekuwa mengi, mmekuwa mkiwaulizia cast wengi sana ambao nilipata nao kufanya nao kazi, lakini pia kuna rumors zimezushwa huko kwenye mitandao ya kijamii tofauti tofauti. Naomba mniulize hapa haya maswali ili nipate niyajibu. Mwisho wa siku akasema hapana, mimi nitakuja kuwajibu kesho. Nikaona hebu isiwe kazi kubwa. Mimi hapa ndugu yenu wa karibu kabisa ambaye huwa naweza kufanya hii kazi, nikasema hebu tumtafute Chado Master ili atujibu kile ambacho nyinyi mnatamani kukifahamu, lakini pia sio nyinyi tu, hata mimi pia kuna vingi ambavyo natamani kuvifahamu kutokana na kile ambacho nakisikia na kukiona mitandaoni. Niko naye hapa Chado Master, ukumbuke tu ni moja kati ya mwanzilishi ama mtengenezaji mzuri wa kazi ya Pressure na inaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mtandao wa YouTube wa Chado Master. Kama umepata nafasi ya kuitazama basi utakuwa unajua sasa hivi tuko episode ya ngapi na tunaelekea wapi. Kuna baadhi ya watu wanasema mbona kama tunaelekea mwishoni hivi, lakini mimi sijaona mwisho wake bado. Kuna watu ambao tunatamani kuwajua wako wapi, wamepitia wapi, mbona wamepotea. Nikaona hapa tutazungumza naye. Mimi naitwa Leni, niseme tu kaa nami mwanzo mpaka mwisho. Chado, nyama ni mwingi
naam. Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
hivi tajiri, lazimaga miwani ihusikage hapo.
Sio lazima.
Interview nyingi nazofanyaga naye miwani inahusika.
Na wewe?
Ndio.
Basi nishasahau. Mara mwisho tumefanya lini leo?
Tufanya interview ya kwanza ile ilikuwa Tabata, ile kana nakumbuka miwani ilihusika pale.
Basi muda mrefu. Lakini interview zangu zote zilizofuata nyingi nilikuwa nimevua.
Au mimi tu ndo miwani inahusikaga.
Kwa sababu
Inawezekana mimi kana bahati na miwani.
inawezekana.
Sawa bwana, tuanzie hapa, tuizungumzie pressure kidogo. Alafu tukishaizungumzia pressure tutakuja kwenye haya maswali ambayo ulikuwa ukitamani kuulizwa. Nani alichora pressure?
Mimi ndo mwandishi wa Pressure, mimi pia ndo director, na vile vile nahusika kwenye uigizaji.
Okay. Okay. Nini uliona ukasema nikiandika hichi kitu kinaweza kikaleta funzo kubwa sana kwa jamii yangu ambayo inanizunguka, kwa sababu mule ndani tukiangalia kuna TAKUKURU mule ndani wamehusika, kuna mambo ya serikali mule ndani yamehusika, kuna masuala ya uchaguzi pia umeyazungumzia mule ndani. Natamani nifahamu hicho kitu.
Cha kwanza mimi ni muumini mzuri sana kwa story ambazo zinagusa sana jamii.
Okay.
Mimi ukicheki movie zangu zote toka naanza kuandika utagundua hakuna movie za kufikirika mara nyingi. Ndio maana ukuta hata Mission Impossible nilianza na story ambayo inagusa mtaani, hata hii Pressure inagusa mtaani.
Okay.
Vile vile hata movie series zangu nyingine Problem na zingine ni maisha ambayo watu wanayaishi.
Okay.
Kwa hiyo Pressure kuna baadhi ya story mule ni true story. Kwa mfano tawi la kina Najma jinsi ambavyo ilivyoanza ile ilikuwa true story kabisa, nilishuhudia.
Okay.
Na hizi story zingine hizo ambazo matawi mengine haya ambayo watu wameyafanya ni nini tuseme ni maisha ambayo watu mtaani pia wanayapitia. Kwa hiyo ni maisha ya watu mtaani wanapitia, nikaamua kuyatengeneza kwa hadithi.
Okay. Natamani nifahamu kwenye hili tawi la kina Najma kwanza. Ulishuhudia kwa nani mpaka ukaona acha nitengeneze story ili watu waone kwamba kuna mazingira kama haya yanatokea ndani ya familia?
Course, kama niseme kitu kimoja, kwa sababu leo ni siku ambayo mimi mwenyewe nilichagua kuongea mambo mengi ambayo watu hawayajui kutoka kwangu.
Hawajui, yes.
Tukianza na lile tawi, ile ni true story ambayo mimi mwenyewe ndo nilipitia.
No, yeah.
Yani mimi mwenyewe ndo nilipitia kwamba kuna siku nishawahi kumshuhudia mtu ambaye nilikuwa naye katika mahusiano amekunywa sumu kwa sababu ya mwanaume mwingine.
Mwanaume mwingine. No, yeah. Ilikuwaje?
Sijui, yani sijui niweke vipi, lakini ni issue ya nafikiri kila mtu ana nafasi yake. Yaani unajua mkiwa katika mahusiano ambayo ya watu wengi, yaani mfano wewe una wanaume zaidi ya wawili katika
Mimi nina mwanaume mmoja tu. Hao wanaume zaidi ya wawili nilisema ni mfano. Mimi ninaye mmoja.
sawa, mfano uwe na wanaume zaidi ya wawili, kuna sababu pale ya kuwa na wanaume wawili, si ndio?
Wawili. Okay.
Kwa hiyo inawezekana mmoja kazidiwa na mwenzake kitu fulani, unaelewa? Labda huyu amezidi, unampenda the way alivyo, una mapenzi yake ya ukweli, labda huyu kwa sababu ya pesa, si ndio?
No, yeah.
Lazima kuwe na sababu, haiwezekani wote uwapende bila sababu, haiwezekani.
Msingi, okay.
Kwa hiyo mimi nilikuwepo katika situation ambayo labda napendwa tu kawaida, kwa sababu kusema pesa ni kwa sina, ila mwenzetu ambaye tunamzungumzia hapa au mwenzangu, yeye alikuwa yuko vizuri.
Ana hela, unga mrefu.
Kwa hiyo sijui walizinguana nini wenyewe, siku hiyo nakuta watu wanamkimbiza kimbiza tu kule chumbani. Yaani nashindwa hata kusaidia kwa sababu unajua zile.
Uelewi. Unajiuliza wewe umekunywa sumu kwa sababu gani? Okay.
Jamaa kamzingua mchizi wake.
Yaani wanakuambia hivyo. Na walikuwa wanajua kama wewe ni mtu wako ama inakuwaje? Na sijaelewa hapo.
Yeye aliamua watu wajue.
Unajua kuna vingi natamani nivifanye ila hapa inabidi sasa ni stop kwa sababu kuna umbea na utaka, ila sitaki uanzie katikati, nataka niuanzie mwanzo. Tuje kwenye pressure kwanza, alafu huku kwengine tutafuata. Huyo mtu natamani nimfahamu, ila nitajua nitafahamu mbele tu, hamna shida.
Kwa mtu kwenye hii story.
Pia ukamua uingize ndani ya pressure.
Of course kwenye pressure kuna matawi mawili tu.
Oh yeah.
Wala hakukuwa na matawi mengi. Kuna tawi hilo akina Jojo na kuna tawi langu ambalo mimi nilikuwa nacheza na mwenyekiti Doli na mzee Mbonde. Kwa hiyo story ya kwangu mimi hii ni story ambayo ni story tu kutoka katika jamii, yani ambayo maisha ambayo watu wanafanyaje, wanayaishi na wanayapitia.
Oh yeah. Amepitia. Okay.
Kwa hiyo nikakaa nikafikiria, nikawa naandika naandika, ndo ikatokea lile tawi.
Sawa sawa, hapo nimekuelewa. Hivi inakuwaje hawa kasti wengine hawapo? Kama tulianza na kakake na Najma, Alidadi. Alidadi kaenda wapi?
Karakta yani kwenye pressure au
Kwenye pressure.
kwenye
Tulianza naye lakini akapotea.
Alidadi, yani ina maelezo kidogo marefu. Sasa
Natamani hata unipe kwa ufupi kwa sababu nina character wengi sana ambao natamani kuwauliza. Wale ambao walianza kwenye pressure alafu wakapotea, alafu na wale ambao walikuwepo kwenye Mission Impossible hawakuwepo kabisa kwenye pressure. Kwa hiyo tuanzie kwa hao ambao
mimi naomba nianzie na karakta wa Mission Impossible. Nakuomba lakini kwa sababu hii issue ya pressure na maelezo nayo marefu kidogo.
Okay, sawa.
Tukianza na Mission Impossible, nishai kuelezea. Sasa sijui kwa nini watu
Kukuweka kichwani, hawakumakinika na swala ulolisema.
hawakuniweka kichwani. Yani toka naanza hii pressure nishai kufanya hii, kuna interview nishaifanya na nikaelezea vizuri kabisa. Kuna baadhi ya watu wakati nimemaliza Mission Impossible walisema kwamba wanataka kuanzisha
Vikundi vyao.
vikundi vyao na chaneli zao. Sio, unanielewa?
Walinifuata. Wakanifuata hususani labda nikutajie tu kama kakaangu Manyonga, yule alinifuata direct akanielekeza, nikamwambia sawa, ni jambo zuri kwa sababu wote tupo katika kujitafuta.
Manyonga.
Wote tupo katika kujitafuta. Kwa hiyo ikabidi sasa nimpe ruksa. Kwa hiyo mpaka sasa, mpaka saizi anavyofanya vile ni kwamba alikuja kuniomba ruksa, akaendelea na mambo yake mengine.
Okay.
Unaelewa?
Cheusi.
Cheusi naye nilishamuelezea. Ni hivyo hivyo the same. Tena Cheusi nilikuwa naye na mkataba kabisa.
Okay.
Nilikuwa naye na mkataba kabisa, lakini naye akaomba aendelee
Na kazi zake.
na kazi zingine kwa sababu nakumbuka alikuwaga na birthday yake. Kabla hata sijatoa pressure, alishafanya birthday yake na alishaeleza, yeye mwenyewe alieleza kwamba mimi saizi sio msanii wa Chado, kwa sababu tulishamaliza. Tulishamaliza kwamba yeye akaamua afanye vitu vyake, nikamwambia sawa, haina shida. Kwa hiyo sasa hata mimi kuna namna huwezi kumzuia mtu ambaye yeye mwenyewe amependa kwamba aendelee na vitu vingine vya msingi, hauwezi kuzuia.
Endelee na vitu vyake. Okay.
Kwa hiyo niliwaelewa baadhi ya karakta, niliwaelewa.
Sawa, tuje kwa hao ambao walianza pressure lakini ikaishia kati. Kama Alidadi, Hemed Chande.
Sawa sawa. Bwana, naomba simu yangu.
Mpe simu yake kwanza. Pengine kuna message unataka kunionyesha. Tukianza kwa Alidadi. Au kuna namna ameweka maelezo kwenye simu ili anisomee.
Hamna, sina maelekezo yoyote.
Okay.
Hapa sina maelekezo yoyote. Ila
Tukianza kwa Alidadi.
tukianza kwa Alidadi.
Anafurahi. Mimi nataka kujua yeye anafurahi.
Sawa, ngoja kwanza nikuoneshe kitu.
Okay, sawa. Nasubiria kuonyeshwa, sijajua ni kitu gani la dada yenu nilivyokuambia natamani nichungulie. Sema sasa kioo chenyewe kinaonyesha picha nyeusi, sioni. Ila hapa naonyesha ushahidi.
Kwa mfano, hii ni posti, si ndio? Huyu ni nani?
Mzee wa misumari.
Si ndio? Amejibu.
Anauliza Chado ndio nani?
Si unaelewa kwamba amejibu?
Chado ndio nani?
Si ndio? Hii ni posti yake.
Okay.
Lakini mtu anamjibu, anamuuliza kuhusu Chado, yeye anasema Chado.
Ndio nani?
Hivi ndio vitu ambavyo vimenifanya mimi nizungumze.
Okay.
Unaelewa? Ndio vitu ambavyo vinanifanya leo nitake nizungumze kwa sababu samani.
Kwa sababu
Samani. Huyu bwana naye nani? Kwa nini asiunge tumalize moja kwa moja?
Okay. Unga tu maana ndo
Unga tumalize. So muigizi na Chado tena. Yeye anajibu Chado ni nani?
ni nani?
Sasa unajua kwa nini nimeona niongee vitu kama hivi? Kwa sababu Dadi ni brand ambayo mimi nimeitengeneza. Si ndio?
Oh, yeah. Ndio.
Watu wengi wanaamini Dadi mimi ni rafiki yangu, si ndio? Ndugu yangu, si ndio? Nafanya naye kazi kwa karibu. Naelewa? Kwa hiyo hata kama kuna vitu vinaendelea, mimi huwezi kunikuta najibu vitu kama hivi.
Una comment kitu kama hiyo sio.
Si ndio? Manake kama umeamua ujibu hivi public, umeamua kuambia watu kwamba mimi na shida na Chado.
Na Chado.
Unaelewa? Kwa sababu leo hii Ngwengwe akisema Chado ni nani,
Lazima watu wajiulize kuna nini hapa?
lazima waulize. Kwa sababu watu wote wanajua Ngwengwe anamjua Chado au Dadi anamjua Chado. Si unaelewa? Kwa hiyo hiki nimekuonesha tu kwamba ameongea hivi na ndo sababu ya mimi kutaka kuongea, kwa sababu yeye ameamua kuongea public watu wajue. Basi inabidi tu tusafishe anga kwamba kila mtu ajue nini kinaendelea.
Kinaendelea. Okay. Nini
Lakini sio kwa ubaya.
Nini kinaendelea? Kuna ugomvi ama kuna nini?
Sawa. Tukisema ugomvi, mimi sina ugomvi na Alidadi kabisa. Tena moyo wangu safi kuhusiana na Alidadi. Lakini yeye tunaweza tukasema ndo sababu ya kufanya lile tawi la kwenye pressure
Likaanguka.
likasimama. Tunaweza kusema sababu, kwa sababu lile tawi mimi nilivyoliandika alitakiwa acheze yeye, Jojo, nani, Najma na Hemedi.
Najma na Hemedi.
Unaelewa? Kwa hiyo mtu mmoja kati yao asipokuwepo, maana yake nini?
Tawi limekufa.
Tawi limekufa. Kwa hiyo watu saizi wanamuulizia Najma, wanamuulizia Hemedi, wanamuulizia sio nani kwa sababu yake yeye hayupo. Unaelewa? Na kwa nini hayupo?
Nini kilichopelekea yeye kutokuwepo?
Nini kimepelekea yeye asiwepo kwenye hilo tawi? Mimi mwenyewe sijui.
Mara mwisho kuja kufanya kazi nini aliongea? Labda na wewe au
Mara ya mwisho amekuja kushuti fresh tu.
okay.
Amekuja kushuti fresh tu na ameondoka fresh tu.
Fresh. Hamjagombana.
Mimi sijawahi kugombana na dada. Ila nikurudishe kidogo nyuma. Labda utakuja kuelewa mwanzo kwa nini mwishoni imekuwa hivi. Watu nilikwambia, watu walikuja kuniomba wanataka kufanyaje?
Fanya kazi zao wenyewe.
Kufanya kazi zao wenyewe. Mimi nilikuwa na watu 30 kwenye Mission Impossible. Ni kitu kigumu sana kukaa na watu 30 kuwaongoza, ni kitu kigumu sana. Lakini watu ambao nilikuwa nao na mikataba nao ni wachache, akiwemo Cheusi, Dadi, Najma, akina Ngwengwe na watu wengine wachache sana, yani wanaweza kuwa watano katika watu 30.
Okay. Watano au sita. 30. Okay.
Unaelewa? Lakini wakati mimi namaliza Mission Impossible nilikuwa likizo wiki 2.
Ndio.
Huwezi amini, Dadi akaanza kushuti kazi zake bila mimi kunipa taarifa.
Kazi zake. Kushirikisha kwenye chochote. Na muda huo alikuwa tayari ana mkataba kwako tayari.
Ana mkataba na mimi.
Okay.
Si unaelewa? Ndio maana kuna muda sisi maproducer tunaonekana machizi au tunaonekana wakorofi, tuna roho mbaya au watu walipi, lakini kumbe kuna baadhi ya watu nao wana shida, kwa sababu makubaliano ni makubaliano.
Na mnaonekana mna roho mbaya.
Hata kama umekubaliana kufanya kazi bure ni makubaliano.
Makubaliano.
Na mpaka mtu anaanza pale hawezi kuniambia kwamba ameshikiwa bunduki ya shuti, wamekubaliana.
Ni kweli. Kafanya wamekubaliana na kwa mapenzi yake pia.
Na sikufichi nilikuwa namlipa. Unaelewa? Kwa sababu mpaka unasaini mkataba manake mpaka hela pia imeandikwa pale. Kama ulikuwa unaona ndogo au nyingi au chache, basi usinge saini.
Singe sign.
Lakini mpaka unasaini mkataba manake umeona hela inafanyaje?
Inafaa.
Inakutosha.
Inakutosha kabisa.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Leo naongea Mungu shahidi. Sipendagi kuongea vitu, lakini mpaka
Sio mtu wa kuongelea ongelea makesi makesi kama
lakini mpaka mtu umeamua kuleta public watu wajue kwamba una ugomvi na mimi, sawa, acha tuwaambie watu nini kinaendelea.
ili wajue nini kinaendelea. Okay? So nini hasa kilitokea? Unarudisha nyuma
Akashuti vitu vyake bila kuniambia mimi.
kazi zake sasa hizi.
Mimi sikumtafuta. Nikawa tu niko likizo. Na bahati mbaya zaidi akawa anawachukua wasanii wangu anawaomba wafanyaje washiriki kwenye kazi yake. Unaelewa? Watu walikuja kuniambia, nikamwambia mwacheni, kwa sababu hata nyuma hapo alikuwa anashiriki kazi za watu na nini bila kuniambia. Na ipo kwenye mkataba wangu. Kwa nini nakuonesha hizi chat? Ili siku yoyote kama atafanya interview, basi mimi nisiwe muongo. Yaani ushahidi uwepo, hata yeye akitaka kuongea basi aongee kwa fact.
Ushahidi uwepo kwa fact.
Sio kwamba unaongea Chado mbaya na roho mbaya, mchawi, si jini, si kitu gani, alafu bila sababu za msingi.
Okay. Hapo nakuelewa.
Unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo mimi nikakaa kimya. Hii hapa ni Juni mwezi wa 6, si ndio? Alinitumia hii message, isome.
Tarehe 5. Naomba nisome kwa nguvu. Samahani ndugu yangu, najua nimekukosea ila sijafanya kwa ubaya. Ila kutokana na familia ndugu yangu, kila siku natoa 10,000 ya kula, bado kuna kodi na mtoto anakuwa, kuna jambo la shule, ndio nikapata wazo la kushuti na kupandisha kwenye akaunti yangu, na imebakisha masaa huenda ikawa vizuri, nikapata kulipa baadhi ya vitu na mtoto nimpeleke shule, na wakati ndio huu ulitugea wiki 2 za mapumziko, Na ukatuambia tunaweza kushuti vitu vyetu. Siku nilivyokupigia masalia.
Okay. Ni hivyo tu, ni mengi kaandika, lakini kwa kifupi alishuti bila kunipa taarifa na yupo chini ya mkataba wa kwangu mimi.
Taarifa wa kwako.
Unaelewa eh? Hivi vitu wanavyoviongea, sio ada ya mtoto kula kila siku 10,000, sio kitu gani gani. Wewe mtangazaji, kuna hela inatosha katika maisha yako?
Hapana.
Hakuna hela inayotosha.
Mimi mwenyewe mshahara wangu tu.
Au mimi mwenyewe hela yangu hainitoshi. Sijawahi kumaliza majukumu yangu. Lakini sio sababu ya kusema kwamba sina pesa yangu haitoshi ndo niende kinyume na makubaliano au na mkataba.
Na mkataba wangu.
Sio sababu.
Sawa. Kweli.
Wewe njoo niambie mimi kwamba mimi nataka hivi na hivi na hivi. Afu uone mimi nitakwambia nini au nitakushauri nini. Si ndio inavyokuwa? Mimi si ndio mwajiri wako?
Wewe ndio bosi.
Mimi nikasahau kila kitu ndugu yangu.
Ukasamehe.
Nikasamee, yakaisha.
Okay.
Nikawa naandika. Mimi ni kiukweli mpaka naandika hii pressure. Sikuwa nimemwandika Alidadi. Kwa sababu nilimuona tayari yuko busy na akaunti zake.
Okay. Na vitu vyake vingine.
Tunarudi tena kwenye chat. Hata akifanya interview basi yeye ajibu kama mimi ninavyojibu.
Okay. Aonyeshe na fact, sio ajibu.
Sio kuongea uongo ili fulani aonekane mbaya.
Sawa sawa.
Alinitumia tena hii text, mimi sikumjibu ila alinitumia hii tena text.
Umeshindaje ndugu yangu? Ukianza kushuti utaniambia nije niue sini zangu.
Yaani nikianza kushoot pressure nimwambie aje kuwa,
Sini zako. Ikiwa tayari ulikuwa haujampigia mahesabu kabisa.
sikumpigia mahesabu.
Okay.
Lile tawi ambayo alitakiwa kucheza yeye nilimwandika Baga.
Okay. Mwana Osama.
Mwanangu, ndugu yangu, tunatoka sehemu moja. Ndio mtu ambaye nilimwandika.
Okay.
Lakini huwezi amini, mimi niliingiwa na roho ya huruma kwa sababu dadi hajawahi kunikosea hata mara moja. Yaani hajawahi kunikosea hata mara moja.
Sawa.
Nikamwambia watu, mimi namsamehe dadi. Namsamehe aje kushuti namtoa Baga.
Maisha sawa sawa.
Wakanambia hamna bro, kakukosea. Kwani ufanya hivyo? Utawapa kichwa wengine wafanye kama yeye, wakijua hapo watasamehewa. Nikamwambia mimi namsamehe ndugu yangu na nimetoka naye mbali kweli.
Ndugu yangu.
Nikamtoa Baga, nikamweka yeye, tukaanza kushuti pressure.
Okay.
Roho safi, sijamweka kikao wala kusema wewe umezingua sio umefanyaje, yani tunashuti kiroho safi. Najikunja, namwandikia, namwandikia vile silali, namwandikia, namwandikia. Mara ya mwisho sana kuja anashuti fresh tu. Anaondoka. Baada ya kuondoka ndo sijui nini kimemuingia tena yule bwana mkubwa.
Kapotea mazima.
Sio kupotea, sio kupotea. Nikawa nasikia ripoti zake kwamba jamaa anakuongelea vibaya.
Okay. Vibaya.
Jamaa anakuongelea vibaya. Nikamwambia mimi ananiongelea vibaya kwa nini?
Nimekosea wapi?
Kuna siku kuna dogo mmoja tena ilianza, kuna dogo mdogo wangu mmoja anaitwa Midabo Flavor. Alikuwa na birthday yake. Hiyo siku alinialika mimi. Njoo kwenye birthday yangu. Nikamwambiaje mimi nina show Zanzibar, siwezi kuja.
Sawa sawa.
Akaniambia basi sawa bro, wengine watakuja. Ndo walitoka hapa vijana wangu wakaenda. Sasa kule ndo wakakutana na kina Alidadi na watu wengine wote wale waliocheza Mission Impossible.
Wote walikuwa.
Wakati huo dadi mimi nishamruhusu, fanya vitu vyako na huku njoo ushuti, wewe endelea tu na kazi zangu.
Njoo mshu.
Yaani nimekupa ruksa hiyo kwamba unaweza kufanya vitu vyako na kwangu ukaendelea kushuti.
Okay. Ukaendelea kufanya.
Namlipia nauli mimi ya kwenda na kurudi. Na sio kama anapanda daladala, anatoka na pikipiki.
Anatoka na pikipiki. Okay.
Kiroho safi.
Kutoka huko mpaka huko.
Kilichokuja kutokea kwenye hicho party.
Subiri kwanza. Nini mnafanya?
Sasa napataje mimi?
No. Yaani imezima. Ila mimi nikachomoa, lakini ni kuacha afu tuje kupe sauti.
Sasa hii imezimaje afu hii haijazima?
Ah, sasa. Sasa tunafanya kazi kubwa, naingiza na kutoa sauti.
Ni naniliu hapo.
Okay.
Huyo si ana betri zake ananiwekea.
Tutakutana vipande vitatu.
Wafanyaje?
Tutakutana vipande vitatu. Nianza kuja subiri chomoa. Telefoni au?
Haina iPhone.
Sawa.
Mimi Iko sawa, haina shida. Aha.